Jitihada ziko nyingi za wadau tofauti tofauti ambazo zinafanywa kwenye jamii zetu, kwenye vijiji, kwenye serikali, lakini pia bado kuna mapungufu ambayo yanahitaji wadau wengine waweze kutilia mkazo kwenye jitihada za serikali za kuleta maendeleo.
But we concentrated on rural areas. We think the local communities are the ones who can start the fight against corruption.
Tunafahamu kwamba kanda hizi mbili zote zina historia tofauti katika mchango wa maendeleo.
Na afisa maendeleo ya jamii waliwezeshwa
kujua haki zao, kujua kuweza kufuatilia, lakini wameshirikishwa kuweza kujua jinsi ya kupanga, kusimamia, kutekeleza, lakini mwisho wa siku kupata matokeo ambayo wananchi wanahitaji.
Hawa wananchi wanaotoa taarifa hizo wanaweza kuwa ni watu ambao walinufaika na elimu ambayo tumeitoa kupitia.
Thamani ya mwanamke katika vikao ilikuwa mpaka shida kupata kutoa sauti, hizo wanaweza kutoa sauti.
And only if the people stand together, they see how much power they have to fight corruption. So we called the project United for Our Rights.